أستقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Aghyara min Allah ta'ala, na hakuna yoyote ambaye ana wivu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yoyote mwenye wivu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akasema walidhalika harrama alfawahisha, na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu aliharamisha mambo machafu. Mtume akamalizia kusema walaisa ahadun, hakuna yoyote ahabba ilayhi aludhru min Allah ta'ala, hakuna yoyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda asikie udhuru, hakuna apendeye kusikia udhuru zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika hadithi hii kuna mambo matatu. Mwenyezi Mungu yuwapenda kusifiwa, na ndiyo maana kwenye Qur'ani kuna aya nyingi Mwenyezi Mungu amejisifu mwenyewe. Katika hadithi hii Mwenyezi Mungu yuwapenda, Mwenyezi Mungu ana wivu, na ndiyo maana ukiisoma Qur'ani kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Ameyaharamisha kwa sababu yuwaona wivu, hataki mwanadamu ayafanye. Hadithi hii kipande cha mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda asikie udhuru. Udhuru maana yake Mwenyezi Mungu yuwapenda akuone ukijieleza. Mathalan, mimi sikuswali kwa sababu fulani, mimi sikufanya hivi kwa sababu fulani. Mwenyezi Mungu yuwapenda jambo kama lile, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu ametumiliza mitume. Hadithi ya malizia kusema walihadha anzala Allahu alkitaba wa arsala ar-rusula, Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani na ameleta mitumi kwa sababu yuwataka asikie udhuru. Mwenyezi Mungu yuwapenda kila mmoja atoe udhuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kila mwanadamu atapewa nafasi ajitetee. Hadithi yasema siku ya Kiyama ataletwa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, vitabu vyake vya madhambi ni 99. Siku ya Kiyama kuna mtu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, madhambi aliyonayo ni vitabu 99, vitabu vyote vimejaa madhambi. Mwenyezi Mungu awaambie malaika, fungueni kitabu cha kwanza. Kikifunguliwa kitabu mwanzo mpaka mwisho ni madhambi. Kitabu cha pili mwanzo mpaka mwisho ni madhambi, mpaka vitabu 99 vyote vitamalizika, na kila kitabu ni madhambi. Hakuna jambo zuri hata moja ambalo amelifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, adhalamaka katabatil hafidhun, je, hawa malaika wangu wenye kuhifadhi, malaika wangu wenye kuandika amali wamekudhulumu? Yule mwanadamu atasema la, hawajanidhulumu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atamuuliza huyu mwanadamu, alaka udhurun, waweza kujitetea? Unao udhuru wowote? Mwanadamu atamwambia Mwenyezi Mungu, la, sina udhuru. Mwenyezi Mungu atamwambia, lakini kuna kheri moja ulifanya, kutaletwa kitabu kimoja. Hicho kitabu ndani kumeandikwa kuwa huyu alisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa ikhlasi. Mwenyezi Mungu atasema kwa sababu Ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpelekeni peponi. Hadithi hii ni maarufu, yaitwa hadithu sijillati, ni hadithi ya mabuku, hadithi ya vitabu. Ndugu zangu, tunachokizungumzia, Mwenyezi Mungu yuwapenda kila mmoja siku ya Kiyama awe ana udhuru, awe atajieleza. Siku ya Kiyama kila mmoja wetu kabla ya kupelekwa motoni, na inshallah sote tutaingia peponi, lakini wale watakaopelekwa motoni, Mwenyezi Mungu atakuwa akimuuliza mtu kabla ya kuamrisha apelekwe motoni, atamuuliza, waweza kujitetea? Je, una udhuru wowote? Ikiwa mtu alizini, ataambiwa aeleze kwa nini alifanya uzinifu. Ikiwa mtu hakuswali, ataambiwa aeleze kwa nini hakuswali. Ikiwa mtu hakufunga mwezi wa Ramadhani, ataambiwa ajieleze kwa nini hakufunga Ramadhani. Siku ya Kiyama kila mmoja atakuwa na nafasi ya kujieleza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali langu ni moja, ndugu zangu. Je, ni kila atakayejieleza maelezo yake yatakuwa ni ya kweli? Kwa mfano, siku ya Kiyama atakaposimamishwa mtu ambaye alikuwa haswali msikitini, mtu ambaye yuko bizi masaa 24, yuko bizi na kazi, siku ya Kiyama akiulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa huswali? Akimwambia Mwenyezi Mungu, nilikuwa siswali kwa sababu nina kazi, nimeandikwa na ofisi, nilikuwa sina nafasi. Swali langu, je, hii kusema nilikuwa nina kazi nimeandikwa yatosha kuwa ni sababu ya yeye kutoingia motoni? Kuna watu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawauliza, mbona wewe umezini? Atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilizini kwa sababu mimi na mke wangu ndani ya nyumba tulikuwa hatuelewani. Sasa mke alipokuwa yuanisumbua, mimi nikaona suluhisho afadhali nifanye uzinifu. Swali langu, je, siku ya Kiyama waona mbele ya Mwenyezi Mungu ukimwambia kuwa mimi nilizini kwa sababu hii, yatosha kuwa hiyo ni sababu? Ahaqqan laka udhrun, je, ni kweli ile sababu unayoitoa ni sababu ya kuingia akilini, ni sababu ya kusikilizwa? Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, si kila mmoja ambaye siku ya Kiyama atakwenda kujieleza maelezo yake yatakubaliwa. Namna hiyo hiyo hapa duniani tunapoishi, si kila mmoja namna anavyojieleza na kujitetea maelezo yake yatakuwa ni yenye kukubaliwa. Kuna watu ambao maelezo yao hayakubaliki na kuna watu ambao maelezo yao hukubalika. Namna hiyo hiyo siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna watu watapeleka maelezo yatakubaliwa na kuna watu watapeleka maelezo yatakataliwa. Suali, watarajia mbele ya Mwenyezi Mungu utapeleka maelezo gani katika mambo unayoyafanya? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Qur'ani ukiisoma imewagawanya watu vigawanyo viwili. Kuna watu ambao wakijieleza sheria yawakubalia, kuna watu ambao wakijieleza sheria haiwakubalii. Kwa mfano, anayesafiri zikifika zile kilomita 82 yuwaruhusiwa swala yake apunguze, badala ya kuswali rakaa 4 aswali rakaa 2, yuwaruhusiwa kisheria. Kwa nini aruhusie? Kwa sababu udhuru wake, sababu yake yaeleweka. Sababu yake ni sababu gani? Ni sababu ya kuwa yuko ndani ya safari. Mfano mwingine wa karibu, Ramadhani kesho kutwa itaingia. Mwanamke ambaye ni mjamzito au mwanamke anayenyonyesha mtoto, ikiwa ameangalia akaona ya kuwa mimba yake lau atafunga itamdhuru mtoto au atadhurika yeye mwenyewe, sheria ya mruhusu ale. Namna hiyo hiyo mgonjwa Ramadhani imefika kesho kutwa, mtu ambaye ni mgonjwa sheria imemruhusu ale. Kwa nini sheria imemruhusu? Kwa sababu ugonjwa, mwanamke kuwa mjamzito, hizi ni sababu za msingi zaeleweka, ni sababu ambazo kwamba zaingia akilini, na ndiyo maana sheria yenyewe imeruhusu kwa mwanamke kama huyu na mgonjwa kama huyu, Ramadhani ikifika watu wafunga wao wala, kisha baadaye watalipa. Kuna watu ambao leo yasimama jihadi hivi sasa, vile vita vya Waislamu na makafiri, leo jihadi yasimama, sote ni lazima tukapigane jihadi. Lakini kuna watu wasipokwenda kupigana jihadi sheria yawakubalia. Kwa mfano, mtu ambaye ni kiguru, mtu ambaye ni kipofu, hawa ni watu sheria yawaruhusu wabakie katika majumba wasende kupigana, na hawatopata madhambi, watakubaliwa na sheria, kwa sababu hawa waitwa ni almadhuruna shar'an, ni watu ambao wamepewa udhuru kisharia. Twende upande wa pili. Kuna watu ambao hutengeza udhuru, kuna watu ambao hutengeza udhuru wa urongo, udhuru ambao haukubaliki, akataka kuulazimisha udhuru ule ukubalike. Hawa ndio watu ambao twawaambia udhuru ule siku ya Kiyama utawasaidia. Ukamuona mtu mathalan Ramadhani imefika, umuona mtu yuwala, ukimuuliza mbona wala, yukwambia kwa sababu mimi nikikaa na njaa ikifika saa 6 na karibia kufa. Siku ya Kiyama ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, je, utamwambia Mwenyezi Mungu mimi nimeshindwa kufunga kwa sababu nikifunga mpaka ikifika saa 6 sijakula na karibia kufa? Waona hii ni sababu itakayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu? Basi na mifano kama hii. Kwa ajili hii ndugu zangu, watu wamegawanywa makundi mawili. Kuna watu ambao wakitoa sababu hukubalika kisheria, na kuna watu ambao wakitoa sababu sheria haiwakubali, kwa sababu si kila udhuru, si kila sababu ambayo hukubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu nyingine twadanganyana sisi kwa sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadanganyiki. Na ndio hapa ndugu zangu, yoyote ambaye atakuwa ana dharura ya kisharia hupata thawabu za yule ambaye alikuwa ni mzima. Kwa mfano, ikiwa mmoja wetu yuwafunga Alhamisi na Jumatatu, tujalie sunna, kuna mtu katika sisi hapa kila ikifika Alhamisi na Jumatatu yuwafunga, baada ya miaka 10 15 na yuwafunga, baada ya miaka 10 15 akawa hawezi tena kufunga, ni mgonjwa, ni mtu mzima. Ukisoma katika hadithi za Mtume, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, maadamu huyu mtu alikuwa akifunga alipokuwa na nguvu zake, kipindi hichi ambacho ana dharura ya kisheria, bado atakuwa yuandikiwa thawabu za kuwa yuwafunga pamoja na kuwa yuwala, kwa sababu dharura yake yaeleweka. Soma hii aya Mwenyezi Mungu aliposema, illa alladhina amanu wa amilu salihat lahum ajrun ghairu mamnun, wale walioamini na wakafanya mambo mema wana malipo yasiyokatika. Malipo yasiyokatika ni namna gani? Jambo lolote ambalo utalifanya wakati una nguvu zako, siku ukishikika ikawa huwezi tena kulifanya, bado kuna thawabu, bado una credit wapata, kwa sababu umelifanya kipindi ulipokuwa na nguvu zako. Kwa mfano, nataka nipige mifano ili tuelewane kwa haraka zaidi. Mwenyezi Mungu leo amekupa pesa, amekupa utajiri. Utajiri ule ukautumia kusaidia mayatima, kuwasaidia kina mama wasiojiweza. Pesa zile umezitumia kusaidia maskini. Kwa Kwa bahati mbaya ukafilisika, ikawa huna tena pesa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna malaika humwambia, Mwenyezi Mungu humwambia, na hii ni hadithi. Mwenyezi Mungu kuna malaika humwambia, huyu bwana kila siku alikuwa akisaidia kiasi gani? Huyu bwana ya Rabbi, kila siku alikuwa ana 20,000 yuwasaidia mayatima, na ana 10,000 yuwasaidia nani? Mwenyezi Mungu humwambia yule malaika, endelea kumwandikia vile vile kwamba kila siku yuwatoa 20,000 za mayatima, kila siku yuwatoa 10,000 za wajane, kila siku yuwatoa elfu ngapi za kusaidia watu. Pamoja na kwamba huyu bwana amekuwa maskini hatoi tena, lakini huu ni udhuru waeleweka. Maadamu sababu hii yaeleweka, Mwenyezi Mungu hujalia yule mtu akaendelea kupata thawabu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita vya Tabuk ambavyo tutavizungumza kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa yuwarudi kutoka Tabuk, Mtume alipokuwa yuwarudi kutoka Tabuk, alipokaribia kuingia Madina, aliwaambia masahaba maneno haya, aliwaambia inna bil madinati aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharakukum fil ajri habasahumul udhru. Mtume awaambia kule Madina tunakorudi kuna watu hawakuja katika vita, lakini nyinyi mkichukua step moja mkiandikiwa 10 na wao kule huandikiwa 10 na wako majumbani. Mkichukua step ya pili mkiandikiwa 20 na wao kule huandikiwa 20 na wao hawakwenda katika jihadi. Mtume akasema habasahumul udhuru, sababu kubwa ni kwamba wao wamefungwa na matatizo yenye kueleweka, na ndiyo Mwenyezi Mungu akawajalia thawabu waandikiwa ingawa hawakwenda katika vita. Ndugu zangu, mkisoma katika Suratu Tauba, ukisoma katika vita vya Tabuk, vita ambavyo kwamba vilitokea wakati mzito, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwagawanya watu takriban mara 4 katika vita vya Tabuk. Kuna watu ambao hawakwenda vitani lakini waliandikiwa thawabu, na hawa ambao walikwenda vitani na hawakwenda vitani na wameandikiwa thawabu ni watu sampuli mbili, au tuseme ni watu sampuli tatu. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaruhusu wasende, kama Saidina Ali, kama Abu Salama na wengineo. Hawa hawakwenda vitani, waliandikiwa thawabu kwa sababu dharura zao zaeleweka. Kuna ambao hawakwenda vitani na Mwenyezi Mungu alikubali dharura zao wakaandikiwa thawabu, kama wale waliokuja katika Suratu Tauba, wa ala thalathati alladhina khulifu, na kina Abu Lubaba pamoja na wenzake kwa kisa chao kirefu. Kuna watu ambao hawakwenda vitani na walijaribu kutoa sababu za kujieleza, lakini Mwenyezi Mungu alizikataa sababu zao, ambao ni wale wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawashambulia. Sasa nataka utofautishe katika haya maneno. Kuna watu walikuwa na dharura zilikubalika, na kuna watu walikuwa na dharura hazikukubalika. Kwa hivyo kila jambo unalolifanya, dharura yoyote unayoitoa, jiulize, dharura hii ninayoitoa kwa Mwenyezi Mungu itakubalika au haikubaliki? Ikiwa dharura yako haikubaliki kwa Mwenyezi Mungu, basi hakikisha ya kuwa umerekebisha. Na ikiwa waona dharura yako yakubalika kwa Mwenyezi Mungu, basi hakikisha ya kuwa uko katika njia ya haki. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumalizie mazungumzo kwa kusema hivi. Kila mmoja sisi hapa ana udhuru wake, ana dharura yake, kila mmoja. Lau wamuuliza mtu katika sisi, mbona leo alfajiri hukuja kuswali? Hatakosa sababu. Kuna mwingine atakwambia usingizi umenishinda, kuna mwingine atakwambia mimi naishi mbali, kuna mwingine atakwambia hivi, mwingine atakwambia tumbo lilikuwa lanikata. Hii sababu unayoitoa kwamba kwa nini hukuja kuswali alfajiri msikitini, waona sababu hii ukiitoa mbele ya Mwenyezi Mungu itakubalika?
Ikiwa waona hii sababu itakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, sawa. Lakini kama waiona sababu hii kwa Mwenyezi Mungu haikubaliki, basi kesho alfajiri njoo msikitini uswali kwa jamaa. Kuna watu, sisi tuko katika Ijumaa hivi sasa, na kuna watu wako barabarani na magari, kuna watu wako katika biashara zao. Leo utamfuata mtu umuulize, adhana ya pili ya Ijumaa imeadhiniwa, mbona hukwenda msikitini? Atakwambia kwa sababu wakati huu ndio wakati wa biashara, wakati huu ndio wakati wateja wangu ni wengi, wakati huu. Ile dharura anayoitoa hapa duniani, jiulize, dharura hii lau atakwenda kuitoa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kweli itafanya kazi? Jambo lolote ambalo kwamba watengeza dharura, waweza ukamuuliza mtu ukamwambia, wewe ni mtu umeoa, mbona watoka nje ya ndoa, mbona wazini, na wewe ni mtu una mkeo? Mtu atakwambia natoka ndani ya ndoa kwa sababu namtia adabu mke wangu, mke wangu hataki kunistarehesha, mke wangu katika nyumba ni maneno maneno, mke wangu kila wakati katika nyumba ni vita. Kwa ajili hiyo mimi afadhali nimetafuta mtu mwingine wa pembeni, mke mwingine, ili anifurahishe. Namna hiyo hiyo, lau wamuuliza mke ambaye yuwatoka nje ya ndoa, ukimuuliza mbona watoka nje ya ndoa na umeolewa, mke yule atakwambia mume wangu hanijali, mume wangu hanisikizi, mume wangu hanunulii hichi, mume wangu hanitimizii. Swali langu, twendeni mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewakusanya watu wote siku ya Kiyama, amekusimamisha yeye akuuliza, akwambia siku fulani ulizini, siku fulani ulizini, au amuuliza mwanamke siku fulani umetoka nje ya ndoa, siku fulani umetoka nje ya ndoa. Lau wewe ndugu yangu wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilitoka nje ya ndoa kwa sababu mke wangu alikuwa yuanifanyia kadhaa na kadhaa. Waona hii ni sababu yatosha kuitoa mbele ya Mwenyezi Mungu? Na huyu mwanamke na yeye yuwaona kuwa ni sababu, atakapomwambia Mwenyezi Mungu mume wangu alikuwa haniangalii, mwanamke yuwaona kuwa hii ni sababu, akiizungumza mbele ya Mwenyezi Mungu yatosha. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, tusijidanganyeni. Tusijidanganyeni, maana yake tusitoeni visababu ambavyo sisi twaviona vina uzito, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu sababu zile hazina uzito sampuli yoyote. Chochote ambacho kwamba watengeza sababu, ujue sababu ile huwatengezei binadamu, wamtengezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat.